Bwana, siku hizi celebrity couples wanajizatiti sana katika kuongeza ama kulipamba moto penzi lao, especially wale ambao wako kwenye mahusiano na mtu wao pia ni celebrity anajulikana. Kwa hiyo wanapambana kuweka level za juu zaidi katika kushikilia hili penzi. Hapa namzungumzia Amber Ray na Rapudo. Of course jana alikuwa celebrate birthday yake akiturn 40 years, ambaye huyu ni Rapudo na Amber Ray alifanya pale jambo. Lakini kabla sija kufahamisha kuhusu hilo, nikukumbushe video ilitoka kwako na playmaster.co.ke. Ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kuwekeza na kubahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster, na vile vile unatumia code ya *265#, hiyo ndio inakuingiza ndani ya Playmaster kama haupo kwenye mtandao, na vile vile kama wale ambao wanatumia zile simu za buttons. Naam, jana Amber Ray akimcelebrate mume wake, of course alihold ile surprise party ambapo aliinvite rafiki zake na ilikuwa sherehe ya kufana sana. Kwenye mitandao tumewaona wakishangilia na kumfurahia Rapudo, lakini zaidi ya hapo ni kwamba kile kitita alichokitoa katika kumzawadi, kwamba ile present ambayo alitoa ya hela. Of course watu wengi wanaangalia kuna present tu kibao ambazo unaweza kumpa mtu wako wakati unamcelebrate, especially katika birthday kama hii ya Rapudo. Unaweza toa gari, unaweza toa vitu vingi, lakini yeye alitoa cash 1 million Kenya shillings. Bwana, sio rahisi ku raise 1 million Kenya shillings, especially ukiangalia couple siku hizi sio wengi tu wanabahatika kupata mtu ambaye anaweza kumzawadi pesa kama hizo siku yao ya kuzaliwa, lakini ikizingatiwa pia kwamba huyu ni binti ambaye anamzawadi mwanaume, sio kawaida. Of course tumeona mara nyingi wanaume ndio wanazawadi kina dada, na kina dada wanapendwa sana kuzawadiwa vitu kama hivi, especially pesa, maua, magari na vitu kama hivyo. Lakini tukiona dem ndio anashikilia sasa, ameamua ni aje, this is my man, I'm going to support him, I'm going to gift him 1 million Kenya shillings. Imeibua a lot of talk on social media na watu wakaanza kujiuliza kwamba je, mi naweza pata penzi kama hili kwamba mwanadada anaweza kunizawadi shilingi milioni 1 siku yangu ya kuzaliwa. Of course relationship nyingi zimeishia patupu, especially ukiona vijana siku hizi na watoto wa kiume wanalalamika sana kwamba kina dada hawafanyi lolote. Siku yao ya kuzaliwa wanataka wazawadiwe vitu vingi. Unapata mtu ana demand, anataka a lot of prizes from the boy child, lakini ikifika hiyo siku ya boy child kina dada wanaenda kimya, ama akijitokeza so anajua ile zawadi ambayo huwa anatoa. Wewe wako huwa anakupa zawadi gani? Niachie pale kwenye comment section. Ni kitu gani ambacho mrembo wako ashai kufanyia ukajihisi kwamba hili penzi kweli sasa hili penzi ndio linanifaa, hili limetuvaa vizuri na tuko sawa, tunapendana, na ukamwaminia zaidi kwamba amekufanyia jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Of course siku ya kuzaliwa watu wengi wanapenda kuisherehekea kwa mbinu tofauti tofauti. Wengine ambao wako kwenye mahusiano wanafanya ile ambalo Amber Ray alimfanyia Rapudo, na celebrity couple siku hizi naona wanajizatiti sana katika kupandisha zile levels ambazo wanawafanyia wapenzi wao. Niachie kwenye comment section unavyohisi kuhusu hii story. Na kumbusha hii video ilitoka kwako na playmaster.co.ke. Ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kubahatika kuwin a lot of prizes. Of course unawekeza pale, kuna watu wa kugurumisha ndege pia mmekaribishwa ndani ya Playmaster. Unajaribu bahati yako, na kitu ambacho ni kuibia siri kwamba ndani ya Playmaster unaweza kuwekeza kwa kutumia shilingi 1 na kubahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Kama upo kwenye mtandao pia unaweza tumia kodi ya *265# ili na kuingiza ndani ya Playmaster. Hadi wakati mwingine, kwaheri.